Monjo hapa. Hospitali ya Bombo inahudumia vibaya wananchi wa Tanga. Tanga oye! Dr. Samia safi si safi? Mimi nimepewa kazi ya kuhangaika na kero za wananchi. Sijaja kupiga porojo wala kuuza sura. Kwa nini kwenye hospitali yetu hii ya Bombo inawatesa wananchi? Tunaomba majibu.
Asante Mheshimiwa Katibu wa NEC. Wananchi oye! Mheshimiwa Katibu wa NEC, kuanzia Jumatatu tutakuwa na uongozi mpya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Bombo. Hiyo ni hatua ya kwanza kuanza kushughulikia changamoto zilizopo ambayo itatusaidia kubadilisha safu nzima kwa ajili ya kuweza kuboresha huduma.
Tanga oye! Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie huu ndio upendo wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Waambie mama yuko kazini. Hebu ongeza sauti, mama yuko kazini. Sasa mnaweza kuona namna gani chama chetu kinavyochonganishwa na nyinyi kwa watu wasiokuwa na kadi. Eti anasema kuanzia Jumatatu anabadilisha. Tanga imenoga, Tanga oye! Aya, sasa mniruhusu niendelee kuuliza maswali. Si mnaniamini eh? Kama Jumatatu mnabadilisha uongozi wote, mlikuwa wapi kubadilisha kabla ya Jumatatu? Naomba muongezee watu wa sound, muongezeni sauti ili asikike.
Mheshimiwa Mneki, kulikuwa na changamoto zilizotokea kuanzia mwezi Agosti, Septemba na Oktoba. Kulikuwa na kamati maalum ilikuwa inafanya kazi ambayo ilitoa majibu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akachukua hatua hiyo, na Jumatatu ndio tutapata kiongozi mpya wa hospitali. Kwa hiyo swala hili lilikuwa linafahamika na serikali, alikuwa anasimamiwa na chini ya kiongozi wa mkoa.
Haya, ninaomba mnikubalie niulize swali jingine la tatu. Mnanikubalia? Kwa Tanga oye! Naomba mniruhusu niende kwenye swali la tatu. Bado tuko kwenye afya. Hapa nilipo na taarifa, na wewe ndio, ngoja niulize kibunge. Kwa kuwa wewe ndio msimamizi mkuu na mtendaji mkuu wa afya katika mkoa wa Tanga. Je, nje ya Bombo Nikitamka hospitali nyingine hapa inayowatesa wananchi ambao hujachukua hatua, ni kufanya nini?
Mheshimiwa
Wananchi, naomba tupate majibu, si ndio? Moja ya mambo kati ya 10 niliyoelekezwa na Dr. Samia, nenda ukawe sauti ya wananchi wa hali ya chini wasiokuwa na pesa ya kuhonga, hawana ndugu serikalini na wala hawana wasomi kwenye familia zao. Na akasema kwa kuwa sauti yako itakuwa sauti ya chama, utanisaidia kuimulika serikali ili niwabaini wanaonichonganisha na wananchi wangu. Na ndio maana mikutano yangu ni ya tofauti sana, kwa sababu moja, amenikumbusha kule nilikotoka. Mimi ndugu zangu ni Wanatanga, ni mtoto wa pekee kwenye familia ya Mzee Makonda, na baba yangu hakwenda hata la kwanza. Mama yangu ndio msomi kuliko wote, darasa la 7. Najua machungu yenu, na nimemwambia Mungu na Mheshimiwa Rais, kamwe sitawakana wananchi wanyonge wa taifa hili. Sasa namuuliza, kwenye mkoa wote huu wa Tanga, hapa mimi nazo taarifa hapa, manyanyaso, mateso na baadhi ya vifaa vingine vibovu, wakifika wapate huduma watu, wakina mama wajawazito wanavyojibiwa majibu mabovu. Nataka aniambie hapa humu ndani, tukifungua kituo kingine, zahanati nyingine yenye matatizo hayo, yeye tuambie mabosi zake. Kumbuka waziri wa afya amekaa pale, kwa hiyo hatua inaweza kuchukuliwa hapa hapa. Na kwa sababu mimi namwamini Mungu, ushirikina siuogopi. Kwa sababu nimetoka familia maskini, hata nikipoteza cheo nitarudi kwenye maisha yetu ya kawaida niliyozoea. Hapa tukitamka kituo kingine kinachowatesa Wanatanga, tuchukue hatua gani? Haya, tunaomba majibu.
Asante Mheshimiwa Mneki. Kwanza ninaomba uridhie niseme hatua ambazo nimewahi kuzichukua. Tulikuwa na vituo 23.
Swali, tukibaini kituo kingine hapa, tumwambie nini waziri wako hapa sasa hivi?
Mheshimiwa Mneki, kwa ambacho ni naomba dakika moja kidogo nieleze kitu.
Swali tu.
Ndio. Tulikuwa na vituo 23 ambavyo vilikuwa na usumbufu, lakini sasa hivi vimebaki vituo vitatu, Mheshimiwa Mneki.
Yani mimi ngojeni.
Na kwa muda wa mwaka mmoja ambao nimekaa mkoa wa Tanga.
Ngoja. Jamani, najua masaa yameenda, lakini nitaomba ridhaa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atuongezee muda. Hapa ngoma hailali, si ndio? Nimeuliza swali, katika vituo ulivyonavyo vingapi?
Nilikuwa na Mheshimiwa Mneki, nilikuwa na vituo 23 nilivyofika mkoa wa Tanga vilikuwa na usumbufu mkubwa sana. Lakini tumefanikiwa kuboresha katika vituo 20. Sasa hivi vituo vinavyonisumbua ni vitatu, ambao ni hospitali ya Muheza ambao ni kati ya sisi na shirika la dini, hospitali ya Handeni mji pamoja na Bombo, ambao Bombo tumeshachukua hatua. Mheshimiwa Makonda, baada ya mwezi mmoja kila kitu mkuu kitakuwa sawa. Lakini najaribu kuonesha nilikotoka Mheshimiwa Makonda. Pamoja na changamoto zingine ambazo zinaendelea kuwepo, tunaendelea kuzitatua kadri zinavyojitokeza. Nina mwaka mmoja nikiwa mkoa wa Tanga, lakini naona nimepiga hatua kubwa Mheshimiwa Makonda.
Haya, ndugu zanguni, naomba mnisikilize. Amesema hapa Vituo 23 alivyovikuta vilivyokuwa na changamoto nyingi, kapambana, vimebaki vituo vingapi? Vitatu, pamoja na Muheza. Na hapa amesema yeye yupo kwa mwaka huo. Sasa ombi langu, si mnakiamini chama na si mnaniamini? Kwa kuwa amekaa mwaka mmoja na hapa ameniahidi ndani ya muda gani?
Mheshimiwa, ndani ya mwezi mmoja nitakuwa nimezitatua changamoto zote.
Haya, kasema ndani ya mwezi mmoja, sio Muheza, sio Mbombo, sio Handeni, vitakuwa vimeshughulikiwa. Kwa sababu hizo, nisikilizeni, pia kwenye maisha huwa tunatoa nafasi ya pili. Mimi si nimekuja na mimi nitakuja kumwombea Dr. Samia kula hapa. Sasa ndugu yangu, ziko changamoto zaidi ya 12 kwa mujibu wa hili kablasha nilionalo hapa. Wako watumishi waadilifu kabisa wa afya, lakini wapo wadumishi hata mtu akienda kwenye kituo cha afya au kwenye zahanati, yeye anachati na simu, hamwangalii hata mtu. Wako watumishi wanafanya mambo mpaka ya kuuza dawa. Kwa mimi nimeabaini Wanatanga kwenye eneo hili, ni waombe leo tarehe 20, tarehe 20 mwezi ujao anakamilisha mwezi. Brother, hapa niko serious. Hii ndio ajira yangu. Yaani ushindi wa CCM ndio furaha yangu, na kubwa kuliko ushindi wa Dr. Samia ndio heshima yangu. Heshima hii nitaitafuta kwa udi na uvumba. Yaani nikimkuta mtumishi na akabainika ni chanzo na sababu ya wananchi kutokipenda Chama cha Mapinduzi, hata dua nitamfanyia. Ninakupa mwezi mmoja. My brother, nikirejea hapa na tunaye mkuu wa mkoa, tunaye mwenyekiti wa mkoa, mnanisikia. Bahati nzuri tena mwenyekiti wenu wa mkoa mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo mimi ninamzidi vyeo viwili, namzidi sekretarieti naingia. Kwa akichukua fomu kugombea mwenyekiti wa mkoa, naweza kulijadili jina lake. Naweza kumwambia mwenyekiti, mwenyekiti unalo jembe. Na mpaka dakika hii hapa nilipo ni mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi wa mfano. Sasa mkuu wa mkoa yeye anaondoka kwa barua tu, anasaini zuhura. Mimi mchakato wangu mpaka halmashauri kuu ya CCM taifa ikae. Yeye hata usiku wa leo, kesho unaweza kusikia sio mkuu wa mkoa wa Tanga. My brother, with due respect, kamata mkoa wako. Hizi kero na shangwe hizi zinatakiwa ziwe shangwe za kumshangilia Dr. Samia, sio za maumivu na majonzi ya huduma ya afya kwenye mkoa. Kwa kabla mimi ya kutafuta mkuu wa mkoa atakusaka, manake cheo chake unakiweka lahani. Umefanya kazi nzuri ndani ya mwaka mmoja, malizia hivi vituo vitatu. Na yale mambo niliyokuambia ya kuchati, ya kugeuka nyuma, kutokuwajali wananchi, Hawa ndio waajiri wetu. Hata majengo walionayo ni kodi za wananchi. Hakikisha unalifanyia kazi. Kakae,